Siku zote Wakurungu wanasema kwamba mwenye macho haambiwi tazama, na hii imetupeleka kutazama tumbo la Paula Kajala kutokana na stories zimekuwa ni mingi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya Paula Kajala bana kuposti picha kupitia Insta story yake. Picha hiyo bana ikazua utata mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Kama unavyojua bana, wakurungu mbalimbali pale ambapo wataona kitu ambacho sio cha kawaida, basi mara nyingi waga friji lao haligandishi kinoma noma. Mwisho wa siku bana, picha ambayo ameposti Paula Kajala kupitia Insta story yake ilikuwa ni picha ya Cardi B ambayo ikimuonyesha Cardi B bana yupo katika namna fulani hivi kama ni mjamzito. Kwa hiyo mwisho wa siku wakurungwa bana wakaambatanisha kile ambacho amekiposti Paula Kajala, wakasema kwamba hapa kwa namna moja ama nyingine basi kuna ujio mwingine kabisa, kitu chengine kipi ambacho labda kitapelekea basi kuibua story nyingine mingi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa labda Paula Kajala naye atakuwa na ujauzito wa mtu mzima Vanny Boy. Na mwisho wa siku bana, kwa nini wakurungwa wakamuhusisha Vanny Boy kuhusiana na kile ambacho kinaendelea? Ni baada ya kuonekana kabisa bana siku hizi bana Paula Kajala spidi yake ya kuwa na mtu mzima Vanny Boy imekuwa ni spidi kubwa sana. Yaani ukaribu wao umezidi kuonekana vizuri kabisa. Nikukumbusha kwamba kwa mara ya kwanza kabisa kumuona Paula Kajala pamoja na mtu mzima Vanny Boy ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka huu 2021, na ilikuwa katika sikukuu ya Valentine Day. Mwisho siku mbanga zikani nyingi sana. Sahau kuhusiana na yale matatizo ambayo yalikuwa yametokea katika upande wa Paula Kajala pamoja na mtu mzima Vanny Boy, mpaka mtu mzima Vanny Boy kupelekwa katika vyombo vya sheria ama vyombo vya usalama, nazungumzia polisi, kuhusiana na issue ya kuwa yeye Paula Kajala ni mwanafunzi. Kwa mambo alikuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akanazungumza la kwake. Mwisho wa siku kwenye kile ambacho kinaendelea, labda wengine wakazungumza kwamba kusema kwamba kama Kajala Masanja alikuwa anaelewa vizuri kabisa mahusiano ya kimapenzi kati ya mtu mzima Vanny Boy pamoja na Paula Kajala, kwa nini akamhusisha mtu mzima Harmonize, ambaye Harmonize akaonekana kwamba ni mtu mbaya kinoma noma kwenye kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Labda Harmonize alikuwa ni mtu ambaye alihusika kumtetea Paula Kajala, lakini pia maswali mengine pia yanafuata upande wa mtu mzima Harmonize baada ya kuonekana kwamba kile ambacho kilikuwa kimetokea, baada ya kuonekana pia naye alikuwa anamhitaji Paula Kajala katika mahusiano ya kimapenzi. Stories zilikuwa ni mingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Nikukumbusha kwamba kwa kipindi hichi bana, wengine wanasema kwamba spidi pia ya Paula Kajala kuendelea kumpa vijembe Faimani ama Faivan kupitia kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii basi imekuwa ni kubwa sana. Yaani Faivan sasa hivi amekuwa akipokea vijembe vingi sana kutoka kwa Paula Kajala, na mwisho wa siku mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Ngoja nikusogezee caption mbalimbali ambazo wakurungwa zilikuwa zinawashangaza kinoma noma. Ya kwanza kabisa, Paula Kajala anaandika kama hivi: love is easy but queen is busy. Au sio? Mambo ni mengi kidogo noma kupitia mitandao ya kijamii. Na ingine akasema kwamba I can't teach you what I do. Na watu wakasema kwamba labda kile ambacho anakiandika kitakuwa kinamlenga Faivan moja kwa moja, hususan baada ya kuonekana sasa hivi yeye Paula Kajala ndio mmiliki kabisa wa moyo wa mtu mzima Vanny Boy. Kwa mastori ni mengi sana, niandikia comment yako kwa kile ambacho umekisikiliza na kutazama kupitia Kim Media, itakuwa ni nzuri tamsafi OG. Nikukumbushe kwamba hii tushakumilikisha since day one kuwa na yako kabisa. So point ya msingi chenye wewe unatakiwa kufanya right now ni kuhakikisha kwamba una share hiki ambacho unakitazama na kukisikiliza kwa washikaji zako, ndugu jamaa pamoja na marafiki. Itakuwa ni nzuri tamsafi OG. Asante kwa time yako nzuri na kipekee kupitia Kim Media. Usisahau kutufollow kupitia akaunti zetu za Instagram, mimi natumia kama MC Otman, lakini pia ni follow kupitia Kim Media, utakuwa umetisha kila mwana, si ndio? Itakuwa ni nzuri tamsafi OG. Asante pia kwa time yako, lakini pia nikukumbusha kwamba chenye sisi tunafanya kila siku ni nzuri tamsafi OG. Nikukumbushe kwamba hii ndio chimbo pekee kabisa la mastori yote makali ambayo yanakuwa na happen kupitia 255 TZ, mastori ambayo yatamake headline kupitia social media, sina kusogezea, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Unapata time nzuri pia ya kuendelea kuenjoy na kufurahia kile ambacho kitakuwa kinatokea kupitia Kim Media, alafu itakuwa ni nzuri tamsafi OG. Chenye unakitazama right now pia unaweza kushare kwa washikaji zako, ndugu pamoja na marafiki, alafu pia itakuwa ni nzuri, pia itakuwa ni kizazi, itakuwa ni baridi balafu, si ndio? Asante kwa sehemu yako, till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa.